Kama
If
uliandika maombi 12 na Mungu amekujibu ombi moja, mawili, matatu, sita, wengine wamejibiwa mpaka 9 hapa.
you wrote the 12 prayers and God has answered one prayer, 2, 3, 6. Some of you have been answered 9 prayers.
Lakini katika maombi 12 umeshaona matokeo ya ombi moja wapo.
But in 12 prayers, you have seen the results of one prayer or two.
Simama tena juu.
Stand fully.
Wewe ni balozi wetu wa kumshukuru Mungu, ambaye tunamshukuru Mungu kwa yale tunayoamini na yale ambayo tumeyaona kwako yametokea, au wewe umesimama ukijua Mungu amenitendea.
You are our ambassador of giving thanks to God. That we give thanks to God, to the things that we believe for, and the things that you have seen happening to you. Or you have stand knowing that God has done it for me.
Kwa dakika moja nataka ufike hapa na hesabu mara 7.
In 1 minute, I want you to reach here. I'm counting 7 times.
Ni utainua mikono kwa maelekezo yangu na utamshukuru Mungu ukiwa kwenye madhabahu.
You will lift up your hand on my instruction and you give thanks to God while you're on.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Sasa huwa kuna wale wakina Tomaso, not wakina Tomaso actually, ni watu ambao vichwa vyao vinahitaji msaada.
Now, there are those Tomasos. There are those people whose heads needs help.
Wanaweza kusema, unajua mtu anayeshuhudia anahongwa, anapewa hela.
You know, if you testify, they are bribed and they're given money.
Sasa niwaulize nyinyi, nimeonga shilingi ngapi?
Let me ask you, do I bribe you? How much?
Hata kama una hela utaonga hao watu wote hawa.
Even can I bribe all of you?
Hallelujah. Huo ni mkono wa nani?
That is the hand of God.
Kabla sijamaliza, naomba niruhusu tu watu kama wawili au watatu waseme Mungu aliwatendea, wale ambao wako huru.
Before I finish, let me allow 2 people, 3 people to say what God has done to them.
Na kama uko hapa uliandika kupona kansa au HIV na umepona, nyosha mkono juu.
And if you are here, you wrote to be healed of cancer or HIV and you are healed.
Ilikuwa HIV au kansa na umepona.
Stretch your hand. It was cancer or HIV and you are healed.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Monica natokea Gongo la Mboto. Nilikuwa nasumbuliwa na saratani toka mwaka 2018
Saratani ya nini?
She was tormented with the cancer,
ya shingo ya kizazi.
Shingo ya kizazi. Toka mwaka gani?
the womb cancer.
2018.
Ndio.
Lakini mwaka jana mwezi wa 9 walikuja watu wa serikali kupima watu wenye saratani na wanaotaka kabla sija kwenye maombi kwanza.
Ulikuja kwenye maombi? Kabla hujakuja wakasemaje?
Wakatupima wakasema kwamba kama wewe tatizo lako linaonekana kwamba ni bado, utapewa dawa na utaendelea vizuri, lakini kama itaonekana kwamba linakuwa utapewa transfer ya kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo katika kupima mimi nikaonekana kwamba tatizo langu linatakiwa niende Mnazi Mmoja.
Lilikuwa bado lipo.
Yaani likaonekana kwamba lishatokea kuwa kubwa.
Uende Mnazi Mmoja. Limekuwa kubwa. Aha.
Nilipoenda Mnazi Mmoja wakanipima, wakaniambia kweli tatizo lipo, wakaniandikia dawa nikatumia, wakaniambia hizi dawa tunakupa, alafu ukishamaliza ukae wiki 2 urudi. Kweli nilivyoenda nikatumia dawa zile wiki 2, nilivyorudi nikaambiwa mbona tatizo tunaonekana kwamba ni bado dawa hazijakusaidia.
Limekuwa bado.
Ndio. Sasa kuna baada ya kusikiza maombi haya nikasikia habari za hapa. Nikasema hebu kwanza niende, mume wangu akasema kwanza nenda.
Na ni mume wako. Aha.
Nilipokuja hapa nikachukua maji na mafuta, nikaenda nikawa natumia kwa imani. Yule daktari akanipa namba za simu, akasema tutakupigia simu baada ya kama ya mwezi mmoja urudi tuangalie tena tatizo. Sasa nilivyoenda yule daktari alinipa mara ya kwanza hakuwepo. Wakawepo daktari mwingine. Alivyoniangalia akasema baada ya kuzulia maombi.
Baada ya kuhudhuria maombi, alivyocheki
Alivyocheki akasema tatizo lako limeisha, ila ukae baada ya miaka 3 uje upime tena, hamna tatizo tena.
wakasema haoni kansa.
Hamna tena.
She is free from cancer.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Okay.
Mimi mama mdogo wangu alikuwa anaumwa HIV kuanzia 2013.
Mama yako mdogo.
Her auntie was sick.
Ndio.
Her auntie was sick with
Aha.
Kwa hiyo nikaandika mamangu apone HIV, amepona na amepima mara 7.
HIV.
Tayari amepima mara 7 hana HIV.
Her mother is free from HIV. 7 times examined without
Ndio.
Kupitia wewe ndugu zako watapona kirahisi.
HIV. Through you, your mother is going to deliver well easily.
Kupitia wewe familia yenu itapona kirahisi.
Through you, your family is going to heal easily.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Elirehema Sikawa, niliandika kupata kazi.
Kupata kazi.
Mungu akanifungulia nikapata
She wanted to get a job,
Ulikuwa huna
kazi.
wanted to get a job.
kazi kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana mke wangu ndo alikuwa anaangalia nyumba na anakuwa anatoa matumizi.
Mke wako ndio alikuwa anahudumia nyumba
He was
Ndio.
kwa muda mrefu.
jobless.
Ndio.
The woman was taking care of the family.
Unatafuta kazi kwa upati.
Ndio, ni mimi ni fundi ujenzi.
Aha.
Nilikuwa nikipata kazi tu wenzangu wananichukia.
Kazi haziendi tena.
Kazi hamna, nakaa nyumbani tu.
Kwa muda mrefu mke wako amehudumia nyumba.
Ndio.
Baada ya maombi uliyoandika,
Mungu amefungua milango, nimepata kazi.
Unafanya kazi. Na sasa hela ipo.
Nafanya kazi.
She's working now and she's okay financially.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu abariki sana.
Nilikuwa na kansa ya ziwa.
She had a breast cancer.
Ndio.
Nikaenda hospitali, nilipopima nikakutana sina kansa tena.
Be examined.
Ulienda baada ya kufanya nini? Baada ya maombi, baada ya nini?
Baada ya maombi tokea niko kule Mwenge.
Nani alikuleta hapa kwenye maombi?
Nilijileta mwenyewe, nilikuwa naangalia TV.
Ukaamua kuja. Kansa ilikuwa ziwa gani?
Ili hapa nimepona.
Haya, baada ya maombi ulienda kupima? Hamna
Ndio,
Been examined.
kansa tena.
hamna.
Alikuwa ni uvimbe unasadikiwa ni kansa.
Ndio.
Kwa hiyo nikampelekea mafuta na maji upako, vyeti tunavyo. Dokta amesema amepona.
Lete vyeti.
She had a tumor looking like a cancer after using anointing oil
Njoo naye. Wanasema alikuwa na uvimbe, ilikuwa ni kansa.
She had a tumor, they say it's
Ndiyo baba.
Na wewe ulichukua mafuta ukampelekea.
cancer.
Na keki upako.
Uvimbe ulikuwa ndio huu hapa. Haukuwa hivi.
Ulikuwa mkubwa sana baba.
Ulikuwaje ukubwa?
It was very big.
Ulikuwa mkubwa sana maana ametokea Tanga.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Ulikuwa mkubwa, ulifika wapi tuonyeshe? Tuonyeshe kwenye mkuu, kwenye shingo yake. Ulifika wapi? Yani onyesha tu hivi.
Ulifika hapa.
Aha. Kwake onyesha kwenye shingo yake.
Ulikuwa umefika hapa baba.
Ukubwa. Kwa hiyo ulipompelekea mafuta
Ukubwa wake. Nilimpelekea mafuta ya upako, nilimlisha keki, nikamkanyagisha mafuta.
keki. Ah. Sasa nini kimetokea? Madaktari wamesemaje?
Wamesema ni uvimbe wa kawaida tu.
Mwanzoni ilikuwa kansa. Sasa hivi hakuna kansa.
Before it was cancer.
Hakuna kansa.
After I ate the cake, no more cancer.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umeponywa, utukufu ni kwa Mungu aliyekuponya.
You are healed, Jesus.
Na kila uvimbe unapotea.
And every tumor is disappeared.
Jesus name. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Sindi.
Mimi nimekuja kutoa ushuhuda hapa.
Ha?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na HIV miaka miwili miwili,
HIV miaka?
HIV positive for 2 years back.
lakini nilipoenda kwenye vipimo nikakuta vipimo mara tatu, nikakuta HIV nimepona. Nilipomaliza kukanyaga hapa mahali, nilipokanyaga hapa nikatumia maji ya upako
Ulipokanyaga hapa
After joining this commission, using anointing
na mafuta ya upako,
ukarudi kuangalia.
oil and ate the anointing cake.
nikala na keki, na niliporudi kupima vipimo vyangu nikakuta nimekuwa
As she went for the examination, there's no more
Hakuna HIV tena. Pigia
HIV tena.
examination.
Yesu makofi.
She
Mimi nashukuru madhabahu hapa yameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na figo muda mrefu sana.
has a problem of kidney for some period of time.
Ndio.
Figo zilikuwa na tumbo lote linavimba, nashindwa kula, mara kunywa maji,
The failure of the kidneys, could not eat, drink
Ndio.
lakini muda mwingi napiga shindano kwa ajili ya kutuliza maumivu.
water,
Ndio.
and be injected most of the time.
Lakini baada ya kuja hapa kula mkate, mafuta na kanda kwenye mwili wangu, nashukuru ni hata haja ndogo nilikuwa na nyekundu, lakini
After eating the cake, using the anointing oil,
Nyekundu. Sasa hivi
passing the urine with the blood of urine.
yani mambo yamekuwa mazuri, nashukuru sana.
pigia Yesu makofi. Basi nafikiri tumemaliza. Inueni mikono juu.
Lift up your hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa.
Father, I thank you for the children.
Wamekuja kushukuru.
They have come to give thanks.
Naomba watendee zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo.
May you do for them. In the name of Jesus Christ, I release grace.
Naachilia neema, naachilia baraka, naachilia kibali.
I release blessing. I release favor.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, go you succeed.
Nenda mkastawi, nenda mkafanikiwe, nyota zenu zikang'ae, maisha yenu yakang'ae kwa jina la Yesu.
Go you prosper. May your star shine. May your life shine.
Amen.
In the name of Jesus.
God bless you.
Mungu awabariki.
Mkakae.